Baba yangu, Baba yangu, tunakupenda Jehova, tunakupenda Jehova.
We love you, Jehovah. We love you, Jehovah. Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. As you remember others, may you remember me, God.
Jinsi unakumbuka wengine, na mimi unikumbuke Baba.
My Father, this morning,
Baba yangu, wakati huu nikumbuke.
remember me. My friends have gone far.
Marafiki zangu wameenda mbali.
I'm asking God, may you remember me.
Baba, nami naomba unikumbuke.
May you make it my turn. May you make it my turn.
Unifanyie huu wakati uwe wangu.
My enemies are laughing at me.
Maadui zangu wamenicheka,
But Lord, may you remember me.
lakini Baba na unikumbuke.
May you remember me, Lord.
Nikumbuke mimi Baba.
May you remember me, Lord.
Nikumbuke Baba.
You are the only one I have.
Wewe ndiye peke yake niko naye.
I only need you.
Nakuhitaji wewe pekee.
Even in my family, I need you, God.
Hata katika jamii yangu nakuhitaji Baba.
Satan might want to attack me,
Shetani anaweza taka kunivamia,
but because I know that I have you,
lakini kwa sababu najua niko na wewe,
I'm strong.
niko na nguvu ama mwenye utajiri.
I'm strong in you.
Niko na nguvu katika wewe.
I'm strong in you, Father.
Niko na nguvu katika wewe.
Spirits might fight against me.
Ndio maroho yanaweza pigana kinyume nami.
Satan might find traps
Shetani anaweza nivamie ili akaweze kuniangusha.
just to trap me, just to make me fall.
Akaweze kuniangusha.
Father, you are powerful.
Wewe Mungu ni mwenye nguvu.
May you make me escape. Make me escape. Make me escape.
Nifanyie hatua.
Make me escape.
Nifanyie upenyo.
Don't let me enter to that trap of Satan.
Usinifanye niingie kwa mtego wa shetani.
You are the only hope I have.
Wewe ndio tumaini la pekee niko nalo.
You are the only hope in this ministry.
Wewe ndio tumaini la pekee katika huduma huu.
We need you, my Father.
Tunakuhitaji Baba.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Mpigie Yesu makofi na uketi katika jina la Yesu. Kisii kwa sasa na Mungu anatupenda. Today I have something small that I want to share with you.
Leo niko na kitu kidogo nataka kushiriki nanyi.
Unaweza kaketi, haina shida. Unaweza kaketi. Yeah. I want to teach you today
Nataka kuwafundisha leo
before we start talking.
kabla tuanze kuongea.
I have a topic to discuss
Niko na ujumbe wa kuongelelea
concerning restoration.
kuhusu urejesho.
Because as we are seated here,
Jinsi vile tunapoketi hapa,
there is something you want God to give back to you.
kuna kitu unahitaji Mungu akupe.
Maybe there is something that has been taken from your life.
Labda kuna kitu kilichukuliwa kutoka kwa maisha yako.
Your marriage can be taken from your life.
Ndoa yako inaweza chukuliwa kutoka kwa maisha yako.
Your money can be taken from your life.
Pesa zako zinaweza chukuliwa kutoka kwa maisha yako.
Your business can be taken from your life.
Biashara yako inaweza chukuliwa.
Your career can be taken from your life.
Maisha yako yanaweza chukuliwa. Machinzi yako.
So you need restoration
Unahitaji urejesho.
for something that has been taken from your life.
Kwa sababu kuna baadhi ya mambo yamechukuliwa kutoka kwa maisha yako.
So the only way you can have this restoration
Njia tu ya kupata urejesho
is through the power of God.
ni kupitia kwa nguvu za Mungu.
So meaning, as we are in this process, there is one thing that I want you to understand,
Inamaanisha tukiwa katika hii hali kuna kitu unafaa kuelewa.
which is constant to everything that we're going to discuss.
Hiyo iko kwa ile kitu ambayo nataka tuongelelee.
That in our discussion,
Kwa kuongea kwetu
I want you to have constant The name power and Jesus.
Uwe na kuelewa kwa nguvu na Yesu.
Because restoration is bringing back what has been taken from you.
Urejesho inaleta kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa kutoka kwako.
Meaning this thing existed,
Inamaanisha hii kitu iko ama ulikuwa nacho lakini ikachukuliwa.
or you had it, but it was taken. You had money before, but now you don't have money.
Ulikuwa na pesa hapo awali lakini saa hii hauna.
You need restoration.
Unahitaji urejesho.
So now today I want us to understand,
Sasa leo ninataka tuelewe,
how can I get back
naizaje pata hii?
what has been taken from me?
Naizaje pata hiki chenye kilichukuliwa kutoka kwangu?
Yes, before I was married,
Ndio, hapo awali nilikuwa nimeolewa lakini saa hii mume wangu hayuko.
but now my husband is not there. How can I restore?
Naizaje kurejea ama kumrejesha?
In a simple language, we say, how can you reset your life? In a phone,
Kwa simu
there is something they call factory reset.
kuna kitu inaitwa hiyo factory reset.
Yes, thank you very much. God bless you. So that thing to your factory reset, it is when you've put some applications in your phone and you see your phone is not working well.
Ni wakati umeweka vitu katika simu yako na unaona haifanyi vizuri,
Or maybe you forget your PIN or your password, your security code.
ama umesahau password yako ama pin yako.
And now there is an option they ask you, do you want to reset to factory?
Sasa
Meaning, do you want to make it as it was before?
wanakuuliza unataka kuifanya jinsi ilivyo hapo ilivyokuwa.
Now, there is one thing you need to note.
Sasa kitu unafaa kujua
When you are doing that reset,
unapofanya hiyo,
the thing is they give you there is something they tell you. They tell you that now you are about to delete everything.
kuna kitu wanakuambia uko karibu kufuta kila kitu.
So when you need this restoration to you,
Ukitaka huu urejesho kwako,
there are some things you need to leave.
kuna baadhi ya mambo unafaa kuachana nayo.
That now because you had money and money is not there,
Kwa sababu ulikuwa na pesa lakini saa hii haiko.
it means there are some things that you brought in
Inamaanisha kuna baadhi ya mambo ulileta ama ulikaribisha
that have interfered with your progress.
yenye yamefanya maendeleo yako kuenda chini.
So that interference is what we are dealing with.
Hiyo sasa ndio tuna deal nayo
That you need to restore
ili tuweze kupata huu urejesho, ili uende huko mahali ulikuwa.
for you to go back to the normal state. That your husband has gone away from you. It means there is something you did that made him go.
Kama mume wako ameenda, kuna kitu ulifanya ikamfanya akaenda.
So restoration,
Urejesho,
coming back to the normal condition,
kurudia vile jinsi ulivyokuwa,
or bringing something back to its former state.
ama kurejesha kitu kenye kilikuwa hapa awali.
So it can be physical
Inaweza kuwa kiasili ama kiroho.
or spiritual. Because some other things you might be having now,
Maana kuna vitu zingine uko nazo sasa,
but something happens, you sell.
lakini kitu inafanyika unauza.
You know, when you sell, you no longer own those things.
Ukiuza sasa wewe si mwenyewe.
If you have a car and you sell that car, it means that car is no longer yours.
Ukiwa na gari uuze, hivyo si yako sasa.
But now a time comes when you ask yourself, why is it that all things that I had have gone?
Lakini sasa wakati unafika unajiuliza, mbona hizi vitu zote nilikuwa nazo zimeenda?
That is what we want to know today.
Hiyo ndio tunataka kujua leo.
That what makes you to come out of your former state?
Ni nini ilifanya ukatoka mahali ulikuwa hapo awali?
Until now, we want you to go back to that state that you were.
Sasa ndio tunataka kurudi huko mahali tulikuwa.
And as I've told you, this can happen physically or spiritually.
Na vile nimewaambia, hii inaweza fanyika kiasili ama kiroho.
Now, today I want us to deal in the spiritual aspect
Leo nataka tuangalilie kiroho.
and see how we can restore our spiritual life.
Ni jinsi gani tunaweza rejesha maisha yetu ya kiroho.
Because for anything that you see,
Maana chochote ambacho unaona
it starts from the spirit.
inaanza kiroho.
Anything that you want to receive physically, you must create it in the spirit.
Chochote ambacho unataka kupokea kiasili lazima uifanye kiroho.
So before you receive that car,
Kabla upokee hiyo gari,
you had it in mind that I'll buy a car.
uwe nayo katika akili ya kwamba nitanunua gari.
And now after you've had that car, you get something comes up and you sell that car again.
Ukinunua hiyo Kitu inakuja tena unauza hiyo gari.
So it can be sickness that has come to replace what you had already achieved or acquired.
Inaweza kuwa ni ugonjwa umekuja ili uweze kuchukua ile nafasi ya ile kitu ambayo uko nayo.
You don't see sickness.
Huoni ugonjwa.
It is a spiritual thing
Ni mambo ya kiroho
that has affected the physical thing.
ambayo imeathiri haya mambo ya kiasili.
So meaning God